Chino Wanaman, Chino Kid alikuwepo katika mkutano na waandishi wa habari ambao kuna show ya Sanaa Pesa Festival ambayo itakuja kwa siku 3. Kwa hiyo wasanii pia watakuwa wanapewa elimu kuhusiana na nidhamu ya pesa, vijana wa chuoni na hata wewe ambaye unatazama sasa hivi. So Chino Kid yuko hapa kutuambia kwa undani zaidi ameipokeaje kama msanii na itakuwa na manufaa gani kwako Chino Kid.
Nimepokea vizuri kwa sababu mimi ni mmoja kati ya kijana ambaye napenda kuunga mkono vijana wenzangu ili tutoke kwenye umaskini, au sio bwana? Na kiukweli umaskini sometimes unaweza kumwambia mtu fanya kazi, lakini unakuta hana elimu ya kutunza pesa yake, unaelewa sijui.
Sahihi.
Kwa changamoto nyingi ambazo tunapata vijana ni kutokuwa na elimu ya kutunza pesa, kujibudget. Kwa hiyo kupitia hii sanaa naamini vijana wengi wataokoka kama ambavyo mimi nimeokoka, au vipi bwana? Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana.
Ndio.
Issue sometimes sio kumiliki pesa, sometimes issue ni kutunza pesa. Unawezaje kujimanage ili kuibalance lako na kuitumia vizuri, kuitunza ili kusaidia kesho, kesho kutwa.
Sahihi.
Watu wengi tunaishi hatuiangalii kesho yetu, you understand? Kwa hiyo nimekuwepo kwa mikono miwili na support, na ndio maana nimekubali kusupport kwa sababu I'm happy. Mimi napenda vijana wenzangu, napenda vijana wote tuwe na mafanikio bro, asikwambie mtu, japokuwa sina uwezo huo wa kukamilisha kila kijana Mtanzania, lakini naamini hata kwa uchache naofanya kuna jamu tunaipunguza, kwa sababu wanatu wengi wengine wakiwa hawana kitu, wewe una kitu wanakuwa na jealous. Unaona bwana, kwa hiyo unakuwa unaweza kukutana na vitu ambavyo sio vizuri, na unakuta kuna mama sana, ndio unakuta majambazi, unakuta nini. Hao ni watu ambao hawaelewi, afu wana jealous, hawaelewi, unaelewa sijui.
Ndio.
Kwa hiyo kukiwa na mafanikio kwa wingi kwa vijana, sisi vijana ni watu ambao tuna upendo, tunaishi kwa love sana.
Ndio.
Utaniomba 20,000, 10,000 tunagaiana. Au sio, nina matatizo nitampigia mwanangu Rashidi.
Ndio.
Sikumbuki kumpigia mama. Asilimia kubwa ya sasa hivi, maisha sasa hivi, mtu akiwa na shida anapigia mwanae, ampigii mama yake, ampigii baba yake.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo unaona ambavyo tayari tunaishi kwa ujamaa, kwa muungano, kwa umoja. Kwa hiyo lazima tupambane sisi wenyewe kwa wenyewe tuweze kufanikiwa, tuweze kupeana elimu kuanzia hata hiyo 1,000, 2,000. Mimi nishakutana na watu kibao bro, mtu anaambia ili duka hili mimi nimeanza kuuza karanga, na kweli unaambiwa jamaa alikuwa anauza karanga, lakini umeona the way ambavyo amekuwa smart, ameweza kufikia malengo yake kupitia akili na utunzaji. Nzuri sana.
Sawa. Kabla ya hili la leo, napenda ushare nasi matumizi yako ya pesa Chino unavyopata labda kwenye muziki na nje ya muziki yalikuwa yamejigawanya vipi, yani kwenye matumizi labda ambayo unahisi hayakuwa ya ulazima, labda kupitia hii Sanaa Pesa Festival itakubadilisha Chino kwa namna moja au nyingine?
Kiukweli matumizi yanatakiwa vile vile tu ya kawaida, na hasa katika kusaidiana vijana, kuungana mkono, lakini pia Ijumaa muhimu. Kuanzia Ijumaa muhimu kucelebrate, kwa sababu akili nayo kuna muda inahitaji uipe unachokitaka ili iweze kukuletea unachokitaka. So unaelewa? Kwa katika wiki ya mapambano unatakiwa upambane, itenge Ijumaa yako au Jumamosi au Jumapili, hiyo ipo duniani kote, au sio bwana? Hard worker yoyote anafanya kazi, kuna muda anaenda kuiburudisha akili, tumetoka chaka kupigika, yeah, vitu kama hivyo ya.
Sahihi. Mimi nimeambiwa Chino ni muhongaji mzuri sana. Ni kweli pesa zako sometimes zinaishia kwenye kuonga?
Wewe umesikia wapi bwana?
Sasa tuna vikao vyetu pia, tunakaa na wasanii, tunakaa na waandishi wenzetu wa habari kama wakina Dylan, tunaongea bana, Chino ni muongaji mzuri.
Da. Yaani hapa wenyewe wanangu wanaweza wakakushangaa kwa sababu mimi sio mtu wa kuwapa hela sana wanawake, ila ni mtu wa kusaidiana, unanielewa sio? Na nikisema wanawake na wanaume, watu gani wamekula hela zangu sana? Ni wanaume wenzangu. Wanangu ndio wamekula sana hela zangu kuliko wanawake. Kwa sababu mwanamke ambao wanakula hela zangu ni mama yangu na baadhi ya watu ambao tumeishi kwa ukaribu, tunasapotiana, you understand? Kwa hiyo ambapo hata mimi mwenyewe nilipokuwa nakwama nilikuwa nawapigia simu, naelewa siku hao watu huwezi kuwatupa. Kama wapo ndo naonga basi fresh, lakini nafikiri wanaonga wanajua brother, ila tu mmeamua tu kuni
Mimi sasa nimelisikia ndio maana nimelifikisha.
waongaji mnajua, lakini jamani
Wewe hauongagi kabisa.
mimi siongi, tunasaidiana, unaelewa sijui, tujue tunapoishi kama familia, kusaidiana ni kawaida. Sasa huko sio kuonga, kama huko ni kuonga sawa, yaani kuonga wewe mwanangu na kunyima milioni na milioni labda 50, afu wewe mwanangu Sikupi hata, nakupa labda pengine 500,000 au 300,000. Alafu demu nampa labda milioni 50, 20. Yaani demu ni easy kuchukua any a lot of money kuliko wewe mwanangu ambaye nimkuona una shida na nakuona kabisa una shida au tumeanza pale nakuona unaelewa sijui. Kwa hiyo hapo ndo nasema hapo umeonga, lakini kama ninacho 10,000 tumegawana, wewe mwanangu, mke wangu ukachukua nusu na hapa sijaonga. Tumegawana hapa tunaishi. Yeah.
Labda tumalizie ili kwa mwisho Chino. Mara mwisho tulifanya interview uliniambia hauheshimiki au unahisi mashabiki, media na baadhi ya wadau wa muziki hawakupi ile heshima ambayo wewe unaistahili. Sababu ulikuwa kwenye Simba Day, ulikuwa na haraka haraka, tuliongea juu juu. Tuongee kwanza kuhusiana na hilo. Unahisi heshima yako inatakiwa iwe kwenye nini zaidi Chino Kid mpaka ukasema watu hawakuthamini au watu hawakuheshimu?
Brother, mimi sina haja kuongea sana, ila nitaongea kwa uchache. Wewe ukiambiwa hapa sasa hivi samani, ukiambiwa umzungumzie Chino tangu unamfahamu. Kwanza kuna msanii yoyote ambaye umemuona tangu hajatoboa mpaka anatoboa, ushawahi kumuona? Katika historia yako ya maisha, ushawahi kumuona?
Sija.
Yaani una msanii gani ambaye umemuona kabla hajatoboa mpaka anatoboa huku unamuona ni yupi?
Sija.
Kwa hata mimi hujawahi kuniona. Mimi wewe tumejuana hapa sasa hivi.
Long time.
Si kabla sijatoboa.
Yes.
Kwa historia yangu mimi ipo kwa social media kabisa tangu naanza mpaka hapa nilipo. Unaelewa sijui?
Ndio.
Okay, imagine vitu vingapi nimevifanya kwenye game. Na una wasanii wangapi ambao pia na ukilinganisha nao unaona vitu gani? Kwa hiyo najitahidi, nimejitahidi sana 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 sana, na kiukweli mimi naamini nataka kaka zetu hawa kina Simba, Brother Ali, kina Harmonize, kina Mbosso, kina Marioo, au sio, kina Jemedi, au sio?
Yes.
Wanafanya vizuri kutokana mnawapa hopeness, mnawapa mashavu na mnasifia vile ambavyo wanavifanya movement zao. So mimi ni mmoja kati ya kijana ambaye nimetoka kwenye dance na naiwakilisha dance vizuri kwa kufanya vitu bora, kwa kufanya vitu vya muendelezo.
Ndio.
Why amnipi mashavu yangu?
Heshima.
Kama hapa katikati tumeona zimetoka nyimbo kubwa ngapi?
Nyingi.
Wasanii wangapi wameachia nyimbo?
Nyingi.
Lakini mimi nilivyoachia vipi? You understand? Unaona fashion for everywhere.
I got
Juzi hapa nimeona kuna clip nimetagiwa, mwana amededi anajiita Chino. Uliona hiyo clip au hujakutana nayo?
Nimeiona.
Asa mbona umenyamaza kimya? Wewe unaona kitu cha kawaida? Wewe unaona kitu cha kawaida hicho bro? Kwa na vijana wengi nimewa inspire, wananiangalia, wako niko mioni mwao. So unanielewa bro? Sasa kama hao vijana na nyinyi mna propose vitu kupitia hao vijana, si ndio?
Ndio.
Nyinyi mnapopost vitu, mnavyotuhoji, si mnataka vijana waone. Sasa vijana hao wanamkubali pia Chino. Yaani kati ya wasanii wakubwa wote, Chino naye ni mmoja kati ya wasanii ambao ameweka kwenye moyo mpaka mtu anajiita Chino. Wewe una baba yako jina lako Rashidi Gumzo Mwakalembwana, au sio?
Ndio.
Lakini unajiita Chino. Wewe unaona kitu cha kawaida?